Bwana Bambo.
Mtango vipi? Habari yako Mtanga?
Asafi bwana. Kibarua kitamu bwana.
Leo tumekutana tena ndani ya Old Shinyanga na wasanii watatu. Wawili ni wasanii wa vichekesho hapa nchini Tanzania maarufu kama Bambo na Mtanga. Lakini pia wapo na msanii wa nyimbo za asili za Kisukuma anaitwa Lukubha Lugosha kutoka Nzega. Show imemalizika hapa uwanja wa Old Shinyanga tukiwa hapa hapa mkoani Shinyanga. Ndani ya kipindi cha Modern Culture nimepata nafasi ya kuzungumza nao. Tukianza na Dickson Samsoni Makwaya maarufu kama Bambo. Blaza, nakuaje?
Safi tu, mambo nakuwaje wewe ndugu yangu?
Safi. Show ya leo ilikuwaje kwanza?
Bwana, inakuwa bila kumwagiliwa.
Lini mmeingia Shinyanga na mapokezi yalikuwaje kwa wana Old Shinyanga?
Mapokezi mazulo, kwezi mazulo, tunajisikia Guma mwenyewe unaona kama alivyo. Jana kaudi saa 9. Ngamwezi mdogo wangu ulikuwepo wapi? Basi tukavumilia na siri kwenye kumbemendo tena. Lakini kwa kweli Old Shai ni pazulo, kuna barido, hali ya hewa kidogo ina balance. Mimi jana singelendi, lakini leo asubuhi nikabandua barafu kwenye kwapa. Kwa sababu joto na barido lazima upate freezer kwenye kwapa.
Hali ya Dar es Salaam na hali ya Old Shinyanga ipi imekukubali zaidi?
Zinashabiana, lakini huku mpododo. Huku unaweza ukavibrate zaidi, unaweza usioge maji jioni.
Ni lini umeiacha hali ya Dar es Salaam?
Nina wiki mbili sasa hivi, ndio maana nimekomaa.
Wiki mbili upo kikazi au wiki mbili kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuwafikia wana Old Shinyanga?
Nipo kikazo, uloda tu.
Ni show zipi zingine umefanya kabla ya kuwafikia wakazi wa Old Shinyanga?
Tulipiga Shabuluba, tumepiga pale, tukapiga Nata, kutoka Nata tukapiga nani na hii tuna chamari nyingine, lakini zote uloda tu.
Mwitikio wa show ya leo ulikuwaje ukilinganisha na show zingine ambazo umepita sehemu zingine mbalimbali?
Show leo kidogo unaona mwitikio sio vile, kwa sababu ya kumbukumbu la Torati. Watu walitoka kwenye mnada Jumapili na nini, unajua. Kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo. Lakini si haba, watu walikuja.
Kukosekana kwa matangazo inaweza kuwa ni sababu ya kukosa watu kujitokeza kuja kwenye show.
Matangazo yalikuwepo, matangazo yamepigwa, yamezungukwa sana. Leo yamepigwa sijui mara mbili, jana mara mbili mbili, asubuhi yamepigwa, jioni na sisi wenyewe tukaingia, tukapigwa.
Unawaambia nini wana Shinyanga ambao walikuwa wanatamani sana wakuone kwa siku ya leo lakini hawajafanikiwa kukuona?
Kwenye Shinyanga kwa kweli muendelee kutabasamu hata kwenye maumivu. Unalembua lembua something like that because mwanamamba is dead. Tuko pamoja, tunaendelea kuwapa uloda duniani, tuko na Guma, hakuna shida. Hapo kidogo tutaangalia memory card.
Neno lako ni lipi kwa mashabiki zako ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Bwana, mimi nasema kitu kimoja kwa akina baba wa Old Shy. Ukifika nyumbani una rafiki zako, kuna rafiki zako wengine wana mazoea sana na mkeo. Wana tabia ya kumuagi na nini na muagi mkeo. Kumbe pale anapata pata naye chachandu, anapata hisia. Ile rafiki kama wewe mwambie bwana aache kumsogelea mke wangu, kumpalapata. Na pia vile vile umerudi siku moja kutoka kazini, umemkuta rafiki yako amekaa pale nje anakusubiri wewe wakati wewe haupo. Wewe umwache usimsalimie, pita hadi kwa mkeo. Muulize huyu kaja na masaa mangapi, akikwambia na masaa 3. Chukua bakora upanga, toka nalo mkuku. Aende. Asante sana.
Lakini pia tukapata nafasi ya kumsikiliza msanii wa nyimbo za asili za Kisukuma atuambie ni kwa nini ameamua kutembea na wasanii wa vichekesho hapa nchini Tanzania katika sehemu mbalimbali.
Unena ningi hano Jisukuma lina litano Lukubha Lugosha noluguma Shagembe mwana wa mwana Lutamba bakima bagosha bamami ikaya Nzega ya mwaka basa. Babambo nakabachola nkhanona kusudi tubine nabo maana abene lina lyabo liligulia sana kusudi nane bayiteke baninyanyuwe tandikije nabo kubine na hashabuloba tengire shabuloba do janata togiza hanherekani ila damala mbina lo Dishinyanga ha nalibona mbina yali nsoka do yalipa badupokela jisoka bano Dishinyanga. Asante sana Shinyanga nitoka gunene. Unene olo Dishinyanga yani nena shukrani sana yani pokela jisoka na mala mbina jisoka na nalendelea kulumbrija ikae na ushirikana wa chaniki ichakongeja nalibona unene kubashabiki bane naletokwa bendele kukategere kamembo gane tu ni hana taino funya membo amakali.
Shinyanga ni yetu sote, tusikilize nini anatuambia Mtanga kwa siku ya leo. Mtanga, wewe ni mmoja ya mchekeshaji mahiri hapa nchini Tanzania na leo umepata bahati ya kuwafikia mashabiki zako hapa mkoani Shinyanga. Tangu umefika Shinyanga, umebaini nini kwa mashabiki zako?
Shinyanga naondoka leo. Already Shinyanga hii. Already Shinyanga naondoka leo. Ehe, na nimeingia jana. Juzi usiku. Jana nimeshinda shinda pale. Nikatafuta tafuta kamuchumba nimekakosa. Sio mbaya lakini.
Utakosaje mchumba na uzuri wote huu Mtanga?
Yaani mimi mzuri.
Mzuri kwa sura au mzuri wa nini? Kwa hiyo aka kabinti, si ndio?
Mtanga, kwa nini Shinyanga na si mkoa mwingine? Ni kitu gani kimewavutia kwa hapa mkoani Shinyanga?
Hii ni Tanzania. Mimi ni msanii maarufu wa Tanzania. Kwa hiyo ninapokuja Old Shinyanga nimekuja nyumbani Tanzania. Kwa hiyo msanii wa Tanzania anaweza akafanya kokote show na mambo yakaenda.
Utulivu wa hali ya Shinyanga unauonaje ukilinganisha na mikoa mingine?
Pako vizuri tu. Pametulia na kaulinzi kapo, kuna kambi za jeshi za kutosha.
Ulikunywa maziwa?
Maziwa nilikosa, lakini nimeona wanajeshi wengi, sio mbaya. Yaani ulinzi wa kutosha. Ukileta ujinga unakula makofi. Ndio Old Shinyanga.
Katika sanaa yako ya uchekeshaji ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Changamoto kubwa kwa mchekeshaji ni kwamba kupata mke ni kazi. Ukitongoza naona kama unamchekesha. Bwana mimi nimekurafyu, nataka nikuoe. Ah, wewe bwana umeanza uchekeshaji wako wewe, umeona? Uko serious lakini akakuelewi. Hizo nazo changamoto. Kukaa kwa mama ntilie, ukikaa pale kale pale, kale kwenda guest mchana, unakwenda na kundi la watoto. Yaani unakuta watoto wanashangilia Mtanga, Mtanga kaingia humu, kaingia, msubiri atatoka. Umeona hizo changamoto? Ndio tunazokutana nazo, lakini nyingine zote ni mtelezo.
Kuna tofauti gani ya mwigizaji na mchekeshaji?
Uchekeshaji sio uigizaji. Uchekeshaji ni vile ulivyozaliwa, damu yako inachemka vipi. Kwamba ni vitu vinaanza toka ukiwa mdogo hivi, mtoto. Sasa usije ukakaona kamutanga kabambo kamefanikiwa ukasema na mimi naenda. Uchekeshaji yani toka uko shule ngonjera unaimba uko mbele pale, kisuruali chako maana kimepasuka huko, lakini upo pale watu wakikuona unakaa kituko. Usipotokea shuleni watu wanajua leo hakajaja haka. Uchekeshaji ni kitu ambacho kiko kwenye kadamu, sio utokee mtu mzima tu mimi na mimi nataka nikachekeshe, nenda watakupiga mawe.
Mtanga, kupitia show ya leo ungependa kuwasa nini Watanzania ambao wanakusikiliza kwa sasa hivi?
Tupende vya kwetu. Yani kama Bongo Flava tumeikubali. Zamani tulikuwa tunacheza ile bolingo inde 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 moni, tukahama kule, tukaja wakina nani, wakina Juma Nature nani nani, tukawakubali. Wakubali sasa wamekuja nao Wasukuma, wana nyimbo zao, wana njia zao. Tupende vya kwetu. Unaposikia kwamba kuna msanii kama Guma anakuja sehemu yako, jitokeze zaidi na wewe pale umsapoti, kanyanyuke. Baadaye nyimbo zitafika mbali, kwa sababu bado tunatafuta nyimbo za asili ya Tanzania hatujapata. Tunagonga biti za Kinigeria wapi wapi, lakini tuwasapoti, tupende vya kwetu yani.
Nikupe nafasi wasalimie Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia Radio Faraja.
Mwadera wa baba na wa mayo. Tuko Old Shinyanga, hakuna katatizo. Karedio Faraja ndio kanatuoji, hakuna shida bwana, to shida ndo tabu. Mtume kalo kangu 91.3 kana dunda. Thank you very much.
Ndani ya Nzega na Kahama wanadunda biti hao. Karibu usikie mkitu mzito. Ish.